Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemtaka naibu mkurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Abdallah Ikwasa kumwondoa mara moja meneja uendeshaji wa bwawa la kufua umeme la Kidatu kwa tuhuma za uzembe zilizosababisha umeme kukatika sehemu kubwa ya nchi. Mbali na kutakiwa kumwondoa meneja uendeshaji, ametakiwa kuandika barua ya kujieleza ndani ya saa 3 kwa nini asiondolewe katika nafasi hiyo, kipindi hiki umeme ukiwa umerejea sehemu kubwa ya nchi licha ya maeneo machache kupata umeme kwa kiwango kidogo. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Hapa ni moja ya ofisi na baadhi tu ya mitambo ya Kinyerezi 1, sehemu ambayo inazalisha umeme, ambapo leo Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametembelea eneo hili kujionea ni kwa namna gani kumekuwepo na hitilafu ya kukatika kwa umeme baadhi ya maeneo hapa nchini, na ametoa maagizo kwa watumishi wa TANESCO na watumishi wa waendesha mitambo hii.
Nataka maelezo leo ndani ya masaa 3. Kwa nini usiachie nafasi hiyo kwa hiari? Sasa generation imekuwa sugu kila mahala na wewe ndio in charge. Hatukuondoi, jieleze mwenyewe tuone maelezo yako kama yanatosheleza. Lakini nataka plant manager wa Kidatu leo muondoe, weka mtu mwingine. Leo. Mtu wa protection, system yako haifanyi kazi vizuri. Haifanyi kazi vizuri, hutoi taarifa za protection. Mimi na details za kutosha. Sasa mimi nakupa siku 3. Siku 3 kuanzia leo. Urekebishe, usiporekebisha na wewe jiondoe mwenyewe. Sema mna upgrade system. Tangu mwezi Julai system haijakamilika kwa upgradation. Na mtu anaye upgrade hayupo. Wewe ndio unamsimamia. Sasa nakupa changamoto, nataka huyo mtu kumuona kesho. Huyo mtu anaye upgrade kumuona kesho. Na upgradation ya mfumo ikamilike ndani ya wiki hii. Kwa hiyo plant manager aondoke pale kuanzia leo. Na uliplace mtu mwenye weledi. Hatuwezi kuendelea namna hii. Nataka kuona leo umeme nchi nzima unarejea. Manager generation, director generation, protection wote na mfumo. Nataka kuona leo umeme unarejea nchi nzima. Na usiporejea nyie watu watatu wote mresign. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea. Na kama kuna mtu ana sabotage mfumo, ajiandae kung'oka. Kama serikali hatuko tayari. Hatuwezi tukaweka nchi nzima gizani kwa masaa 10, haiwezekani. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu mmeelewana. Na hapa hakuna maswali. Nataka kila mtu achape kazi kwenye nafasi yake. Huwezi ondoka.
Waziri Dr. Kalemani baada ya kurejea ofisini akaamua kueleza kile kilichotokea na kusababisha sehemu kubwa ya nchi kuwa gizani kwa wastani wa saa 10.
Jana saa 12 jioni katika gridi yetu ya taifa umeme ulichomoka na katika maeneo mengi. Lakini chanzo ilikuwa ni kwa kebo katika ule mtambo wa kuzalisha umeme kule Kidatu kutoka, na hivyo kusababisha mitambo mingi iliyobaki kuzidiwa. Sasa kwa hali hiyo, mitambo mingi ya kufua umeme na hasa vyanzo vya kuzalisha umeme Ubungo pamoja na Kinyerezi vilikuwa vimefaili kushindwa kufanya kazi. Lakini washukuru TANESCO walitoa taarifa za hali ilivyotokea hivi jana na kuwataka radhi wananchi kwa hali ilivyotokea.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewahakikishia wananchi kwamba serikali ya awamu ya 5 haiko tayari kuona nishati ya umeme ikiwa na hitilafu ya kukatika katika na kuleta maafa ama kuharibu mali za wananchi. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.